Hiyo.
Se.
Hey, hey.
Naona kama ni
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa umenitafuta umenipata.
kama ajali tu hiyo.
Yaani wewe ni chizi au? Yaani
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes bwana, kwa mara nyingine tena niko nakuja tena kupiga mastori na mke wa Chiba Samaki. Ndiji Prince kwenye mic, kwenye kamera director Sake, hatujakosea kampuni ya One Day Yes. Kama unataka kupata update mpya na nzuri zenye kuvutia, njoo One Day Yes, fanya kusubscribe, like, comment, bonyeza alama ya kengele, utakuwa unapata update zetu kila siku. Ni Diju Prince Takanite Alien kile nyingine leo nakuja kupiga mastori na sister. Sister, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa. Mambo mengine nasemaje?
Fresh kabisa, tunamshukuru Mungu.
Sasa naona unapaka paka.
Mwanamke kujiremba.
Si labda unatumia gharama gani kujipaka tu hivyo vidude?
Gharama ni siri yangu, ila ndo ni hela ndefu.
Hela ndefu. Na tukiangalia kuna mtu hapo anashusha masaa, sijui nani yako huyo.
Huyu hapa ni mpenzi wangu mimi.
Mpenzi wako. Na vipi, mbona anaosha masaa afu unakaa unajisnap unakaa?
Yaani baba we acha tu.
Yeah.
Yaani huyu ni ana tabia mbaya, yaani hata sitaki kuongea kwa ajili yake.
Yes.
Yaani huu mwanaume acha tu aoshe vyombo. Kwani kuosha vyombo ni shida?
Lakini hatujazoea hiyo mwanaume kuosha vyombo.
Ndo mzoe sasa, ndo kama hivyo.
Yeah.
Inabidi anisaidie na mimi humu ndani nimechoka. Kwani mimi ndo robot muda wote nifanye kazi?
Yeah. I see, unatisha sana. Kwa hiyo ndo unamfanyisha mume wako kazi. Zee, hii inahuzunisha hata mwanaume mwingine akiona hatupendezwa nayo kabisa.
Inahuzunisha.
Mbona unamzuia sasa asiongee, shida nini?
Aongee kitu gani? Kwani kinamhusu?
Yeah.
Kwani umekuja hapa kwa sababu yake au umekuja kwa sababu yangu?
Nimekuja tu juu hali ya nyumbani nini?
Sasa achana naye. Huyu hapa
Tunaona ba
yaani wewe.
Yeah.
Sijasahau ulichokifanya.
naenda kuingiza.
Nitang'oa hiyo mindevu hiyo.
I say.
Hey, hey. Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Naona kama ni
Sasa umenitafuta umenipata.
kama ajali tu hiyo.
Yaani wewe ni chizi au?
Yes.
Yaani huyu mwanaume aishiwi vituko. Hebu okota.
Mbona hiyo ni kama ajali tu hiyo ambayo imemtokea mume wako?
Okota. Baba wewe huyu unamjua?
Hamna.
Huyu naishi naye mimi namjua mimi mwanzo mwisho.
Mbona unanitesa sana hivi?
Yes.
Mbona unanitesa sana hivi?
Labda unaichukuliaje hali ya kuona unafanyishwa kazi?
Unifungie kinywa yako na wewe, si unaona?
Yeah.
Mbona ananitesa sana hivi sasa mimi?
Kwa anakutesa.
Kwa nini anitesa sana hivi?
Nakutesa kwa lipi? Kwa kuosha vyombo. Kwani mimi nilivyokuwa naosha vyombo nilikuwa naongea tu unanitesa? Hebu rudi tena, rudi huku kaoshe mara mbili mbili.
I say, kwa anarudi kuosha tena.
Hiyo sio sawa kwa mtoto mwenzako, sio sawa.
Mwana kulitafuta mwana kulitafuta mwana kulipata. Umetaka kuyaosha mara mbili mbili.
Nilikuwa sawa na ndoa yangu kwangu mimi.
Kwa hiyo jamaa hapa ana ndoa sasa hivi.
Shunana mimi.
Lakini amekuja huku ndo unaanza kumfanyisha kazi. Unaona vizuri lakini?
Kwani huyu nimemfosi?
Yeah.
Nilimuita?
Yeah.
Si mapenzi yake na mapenzi yangu. Au kuosha vyombo ndo kusema kuwa nakutesa? Kwa mimi nilivyokuwa naosha vyombo wewe ulikuwa unanitesa, si ndio?
See.
Mimi nilivyokuwa naosha vyombo vya wewe kula, ulikuwa unanitesa? Au nilivyokuwa nakufulia nguo wewe ulikuwa unanitesa?
Sasa mapenzi gani hii tunaishi kama shule?
Yeah.
Wa wapi?
Kila siku kugombana gombana, nilikuwa kuuliza hivi, kati ya mimi na mwanaume.
Usinipandishie wewe.
Kwa hiyo hali inaendelea kila siku hivyo vipi?
Chunga niulize baba.
Yeah.
Yana wakatikati wasunge.
Yes.
Nikuuliza hivi, tunaanza kuishi humu nyumba kama kambare, kila mtu ndevu. Nani bwana wa hii nyumba?
Yes. Inabidi akujibie sasa, inakaje hiyo?
Sasa ni bania hapa, ni bania.
Yeah.
Baba, bwana wa hii nyumba ni yule anayetafuta chakula.
Yeah.
Ni yule anayekwenda kupambana analeta chakula.
Lakini wewe sasa unanitesa sana.
Nakutesa kwa sababu mimi ndo nakulisha na kuvisha, na mimi sikutesi. Hayo ni mapenzi. Mbona hata na wewe ulikuwa unanifanyia hivyo hivyo, nilikuwa nakuoshea vyombo na kufulia hadi chupi zako ninazokununulia mimi. Nilikuwa sikuoshei,
Sasa kwa nini
Wewe
sikufulii.
useme hivyo kwenye vyombo kwenye vyombo?
kwao utafuti chakula kaka? Au uende kwenye mihangaiko ukatafute chakula au vipi?
Naendaka kudepo kwenda kupokea.
Kudepo.
Sasa hiyo chakula simleta haki nayo.
Wewe unakula.
Yeah.
Na mimi ya kwangu sinaleta, tunakula wote.
Ya bachela sikuleta haki.
Haya, kwenye kutafuta sasa nguo, kiatu, chupi, pedi, nani anatafuta?
Yeah.
Pampazi.
Yeah.
Ulikuwa unavaa tena wewe hizo tabia za kuwa unavaa pampazi zangu wewe.
Wewe ndio unaninunulia. Si kwa sababu ya nikienda kulewa mkojo unakujaga haraka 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 sana.
Yeah.
Ndio naona bora nivale zangu pampazi baba.
Yes.
Nina bana wata pampazi. Ngabo lefi bwa mini 9 no subana na mpedi.
I see, inatisha sana.
Kwa hiyo unamvumilia na hali zake zote hizi.
Sasa kwa nini yeye anizuie nisivale pampazi zake?
Yeah.
Yaani kaka yangu wewe hona tu huyu mwanaume yani ana vituko huyu.
Yes.
Hebu kaoshe basi vyombo, mimi nataka yani wewe.
Huko hata kusema hii kofia ya swala wewe ndio ulinunua ama mimi ndio nilinunua? Kama sikuongaki.
Jazi hapo.
Yeah.
Kama mimi ndo nimenunua au ni wewe? Jazia.
Amka, amka, amka.
Aweje. Uko nitegea.
Mimi nimekutegea.
Uko nitegea. Kamata hapa baba, kamata hapa.
Nipatie nikushikie.
Subutu. Subutu uone, subutu.
Kwa hiyo ndo inataka tokea fujo kwa sababu gani sasa?
Sitasubutu. Uko pendo nipige tena kisi
Yaani huyu
Yeah.
ulinipiga jana.
wewe ndio mtu mzima anatembea na vitoto vidogo vya 2000.
Kisi ulinipiga jana njoo ule mtoto.
Na nitakupiga sana.
Mbona ni vitu vya kuzungumza kama ndoa?
Chunga nifunge mizigo niende kwa bibi yangu.
Tuzungumze nini? Funga!
Kwa
Utoki hapa, atoki hapa. Wewe pumbavu.
I say mambo ni magumu kama unavyoona hivi, ndoa inazidi ku I say.
Atoki aende. Nakwambia hatoki mtu hapa.
Niko na misha kimwa kimwa, ndio nizakwambia hivi. Niko na misha kimwa kimwa. Baba, nikamatie vitu vyangu. Unaona vile nilikuwa nifanyia. Unaona nilikuwa nifanyia.
Wewe unahamisha nini?
Kwa ndo unaamua sasa kuondoka, kwa vitu ni vya kwako.
Nahama kwa bibi yangu.
Uami.
Unarudi.
Pesa yote nishamaliza kwa mwanamke.
I say.
Sasa jua nini anikosi chuyana katika tina bula.
Wewe sijalongea.
Sasa ni hivi.
Yeah.
Mimi nishamaliza pesa nyingi sana yana katika.
Yes.
Nishamaliza pesa nyingi sana kwa mwanamke. Sasa iko anataka kunizoea.
Yeah.
Mimi hata milioni 2 nayo posti nchi kwa Goma.
Yes.
Chose cha wonu machana haja chote.
I say.
Nilikuita, nilikufunga, nilikufosi.
Na wewe nimekuita.
Kwani hizo hela ulikuwa wewe mwenyewe huli?
Nilikuwa nakula saa mani pa.
Sasa
Kwa umemaliza pesa zake za kwenda kutumia na mziki.
Lakini mbona wewe ulikuwa unanunua vitu vya bei sana kunizidia?
kazimaliza mwenyewe. Mwanamke gharama.
Na mimi mwanaume gharama, kwa nini nivae hii zipe mpaka siku zote?
Hivi ushagawahi kusikia sentensi inasema eti usione mwanaume anapendeza kagharamiwa? Ushagawahi kusikia hiyo sentensi?
Na mimi chunga
Sentensi ipo kwa wanawake, ukiona chanamke kizuri ujue kimegharamiwa.
Yes.
Sasa kitoto cha kibembe.
Kwa nini subiri nikuulize? Hivi nikienda kwenye pombe watu wote wananizungumzia kwamba mimi navaaga dera. Ndio sawa.
Kwani shida iko wapi? Si vazi kama vazi lingine.
Kwa nini sasa siku zote mimi unibadilishi nguo mpaka kila siku nikikuwa nyumbani navaa nguo?
Hiyo ndio inayokupendeza au uone?
I say, inatisha sana. Bwana, kama unavyoona hapo mambo yanazidi kuwa makubwa na ni ndoa yetu, ndoa nzuri ambayo iko hapa Checheni, haina shida kaka, kwani mambo ya kusikilizana mtu na mke wake.
Ungalishi ndo. Una jero hapa. Una jero.
Kwa hiyo inakaje mpaka sasa? Kwa hiyo unarudi ndani au vipi?
Una jero.
Arudi tu ndani.
Yeah.
Nirudi tu ndani.
Basi hata neno moja kwa baba wako nini wewe?
Yaani
Hapana, mimi natenda kwangu.
baby, subiri nikwambie.
Natenda kwangu.
Umeona kuosha vyombo? Kuosha vyombo ni mapenzi. Nataka wewe ndo uwe mwanaume wa kwanza kwenye hii dunia kuonekana mwenye mapenzi ya dhati.
Basi Jack na Rose.
Yeah.
Sasa.
La, Adamu na Eva.
I say, mambo yanazidi kunoga kama na hivyo.
Sitaweka mali mimi kwa na huyu.
Yes.
Maana Adamu hakuweka mali. Kwa nini mimi niweke mali?
Yes, bwana, mambo yanazidi kunoga kama na hivyo na ndoa kama wanasemaga ndoa ndoa kama ndo hii hapa. Ya huyu jamaa hapa na Chiba Samaki na mke wake, mambo yanazidi kuwa mazuri. DJ Prince kwenye kamera director Saki Black Sawa, wanangu wa nguvu akiwemo Mbavu, Jelo Blandi, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi